Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tutakuomba mtoto wa Mungu,
Nga tusaba,
tena tunakusihi,
omwana wa Katonda, nera tukusabira ddala,
nunua Biblia.
gula Bayibuli.
Wakati tunasoma, uhakikishe kwamba unasoma kwa lugha unayoielewa na unayoifahamu.
Buli lwe tusoma ennyiriri, okakase nti osomera ddala mu lulimi lw'osinga okunnyonnyoka.
Hapa tuna utofauti wa lugha,
Wano waliwo enjawulo y'ennimi.
na wakati tunakuwa na lugha tofauti,
Buli lwe tubeera n'ennimi ez'enjawulo,
wakisoma usomi
bwe basoma ekisomi oba olulimi lw'otategeera bulungi,
mlugha ambao hausikii, hata kama wakitafsiri,
ne we bakuvuunulira batya,
unakuwa unapoteza sehemu ya neno la Mungu.
mubaamu kwegamba ebitundutundu by'oyinza obutafuna.
Ila kama msomaji yuko anasoma kwa lugha yake
Omusomi yuno asoma mu lulimi lwe,
na wewe unasoma kwa lugha yako, ni rahisi sana wewe kufahamu zaidi kuliko kufunulia.
naawe nga w'osoma mu lulimi lwo, kiba kyangu nnyo ggwe okunnyonnyoka okusingira ddala.
Tunayo hapa habari
Wano bwe tubadde tusoma,
ya mpandaji mbegu,
eyali omusizi w'ensigo,
na hiyo habari mwenye yuko anaiongea ni Yesu Kristo.
ate Yesu eyali anyumya olugero luno,
Anasema kuna mtu mmoja ambaye alichukua mbegu
n'agamba omulimi omu yatwala ensigo
na akaenda apate kuyapanda.
n'agenda ng'azimansa.
Lakini katika safari yake kwenda kupanda mbegu, kuna mbegu ambazo zilianguka barabarani.
Mu lugendo lwe luno olw'okugenda okusiga ensigo, waliwo ensigo ezaagwa mu kkubo.
Tafsiri nyingine ya Biblia
Okunnyonnyola olugero olulala oba okuvvuunula olulala,
inasema huyo mpandaji wa mbegu
bagamba nti ono bwe yali asiga ensigo zino, yazimansa mu kkubo.
aliitupaka kwenye barabara. Haleluya.
Amiina.
Ingine tafsiri inasema mbegu ilianguka,
Oluvvuunuzi omulala agamba nti yasiga, omulala n'agamba nti yazimansa.
ingine anasema alitupa. Ni kusema ni kama mwenye alipanda pale.
Alinga omuntu yasigawo ensigo.
Wakati hizo mbegu zilianguka barabarani,
Ensigo zino bwe zaagwa mu bitundu eby'enjawulo,
watu wako wanapita hawakujali,
ezaagwa mu kkubo ng'abantu bayitawo tebafaayo, ensigo zaazifootola.
wanakanyaga mbegu. Na ndege wakati zilipoona hii mbegu inakanyagwa,
N'ebinyonyi by'oku ttale bwe byalaba ensigo zino, ne zigamba eno mmere ya kulya.
nasema tumepata nini? Tumepata chakula. Hapa ukiweka mahindi yako unatia hapa nje,
Wano w'oddira kasooli n'omwanika wabbali awo,
kuna njiwa ambazo ziko hapa, ndege
enjiibwa bw'ozirabira nti baba bagenyi,
inaoneka mbali sana, inakuja inafanya nini?
zirabira wala mu bire ne zeetwalira.
Naokota inakula. Haleluya.
Amiina.
Angali ndani ya safari yake, mbegu zingine zikaanguka juu ya mwamba.
Ng'akyali mu lugendo lwe, ensigo endala ne zigwa ku lwazi.
Mwamba ni kama jiwe, ama inaweza kuwa udongo ambao unachangana na majiwe ndani yake.
Olwazi lulinga ejjinja, muyinza okuba nga eba eringa enkukutu.
Biblia inasema hii yalianguka juu ya majiwe hapa juu ya mwamba, ikapata kaneema, ikakutana kamaji.
Bayibuli etugamba zino ensigo ezaagwa ku lwazi ne zifunayo akakisa ku lwazi luno kwaliko otuzzi, ne ziba ng'ezikula ku lwazi, naye ng'awagenda emirandira, emizirandira ginaayitawa mu lwazi luno?
Kwa hiyo wakati ikaanza kuota, lakini itaingiza mizizi wapi? Itaingiza mizizi wapi? Ndani ya jiwe. Na jiwe hata kama ikishikilia maji, wakati mvua inakauka na jua inawaka, maji inafanya nini?
Olwazi newankubadde lwalina amazzi, ng'enkuba yeekomye okutonnya, omusana ne gwenyumula, amazzi gakola ki?
Inakauka. Sasa hiyo mimea ambayo ilikuwa juu ya jiwe
Gakalira. Geno ekimera ekiri ku lwazi tekiyinza kukola ki?
haiwezi tena ikafanya nini? Ikaendelea, mwisho wake inafanya nini?
Kugenda mu maaso kkula, nakyo kikalira.
Inakauka. Anaendelea na safari, ndani ya safari yake mbegu zingine zikaanguka, na mahali ambapo zilianguka, zilianguka kwenye udongo iliyokuwa na mbolea, lakini hiyo udongo ilikuwa na miiba kwayo,
N'agenda mu maaso ng'asiga. Mu kumansa ensigo, ensigo endala ne zigwa. We zaagwa we mwali ettaka eryali eggimu, naye ettaka lino mwalimu amaggwa, ate amaggwa gano
na hiyo miiba, majani na mambo mengine yanasonga hiyo mbegu.
kwegamba ebimera n'ebirala binyigiriza ensigo zino nga zigezaako okukula, bambi zigezaako, naye ng'amaggwa gano gazifumita.
Iko najaribu kuota inakuja alafu inaenda, lakini inafanya nini? Inaisonga. Na kwa mwisho mbegu hii ikashindwa kuzaa matunda na ikafanya nini?
Ku nkomerero ya byonna, ensigo zino ne zirema okuzaala ebibala, ate nazo ne zikola zitya?
Inaishia kule pasipo matunda hiyo.
Ne zigwereyo nga teri bibala.
Mbegu ya ine
Ensigo ey'okuna
Anguka kwenye udongo ulio mzuri.
Yeeyo eyagwa mu ttaka eddungi.
Biblia inasema udongo ulio mzuri.
Bayibuli etugamba ettaka eddungi.
Haleluya.
Amiina.
Kichwa ya neno yetu yanasema udongo iliyo nzuri.
Wano mutwe gw'ekigambo gutugamba ettaka eddungi.
Haleluya. Udongo iliyo namna gani?
Ettaka eddungi gwe mutwe gw'ekigambo.
Udongo iliyo nzuri. Wakulima ama walimaji hapa,
Ono yali alima wano,
na wasema hapa kama kuna wakulima wanaelewa urahisi sana historia ya Biblia hii, sababu kama wewe ni mlimaji unaweza fika shambani na unaona unasema hapa nikipanda maharagwe itakomaa,
ate oba ng'olina omuntu gw'omanyi alima mu history ya Bayibuli muno bwe tusoma, gwe ng'omulimi oyinza otuuka ku nnimiro n'ogamba wano mu nnimiro bwe nsigawo ensigo wajja kukula, wano bwe nsigawo ebijanjaalo biyinza okukula ne bikula bulungi.
hapa nikipanda kalanga inaweza kufanya nini, ama njugu inaweza ikafanya nini, ikaota mzuri na ikakomaa. Na unajua pia na wakati wa kuipanda, na wakati unaipanda una uhakika kwamba hiyo udongo ni udongo inayofaa.
Ate oba omanyi n'akaseera k'okusiga, ate buli w'osiga oba omanyi nti ettaka eryo ettaka eddungi.
Kitu unachotarajia ni kuvuna pia mavuno yanayopendeza ama yanayofaa.
Ekyo tugamba kyeweegwanyiza okukungula amakungula agasanyusa.
Haleluya. Ni kusema tunapoongea juu ya udongo iliyo nzuri, tunaona udongo ambayo inaweza ikapandwa juu yake mimea, na hiyo mimea inaweza ikaota, inaweza ikaendelea, na kumwisho inazaa nini?
Amiina. Kitegeeza buli lwe twogera ku ttaka eddungi eggimu, ettaka eggimu, eryo ettaka lyeryo erisigibwako ebimera, ate ebimera bino biyinza okukula, biyinza okugenda mu maaso, ku nkomerero ne bikola bitya?
Inazaa matunda.
Ne bizaala ebibala.
Msomaji katika hiyo shairi la Mwisho anasema kwamba hiyo mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri
Omusomi atusomedde mu Luka 8:4, zino ensigo ezaagwa ku ttaka eggimu zaakula ne zikulira ddala, ne zizaala ne ki?
iliota, ikakomaa, ikazaa ngapi? Inazaa ngapi?
Ne zizaala bimeka?
Inazaa ngapi?
Ne zizaala bimeka?
100.
Bingi, ebivaamu bingi, ne zeekubisa.
Haleluya. Udongo mzuri inazaa ngapi?
Ettaka eddungi lyekubisaamu mu nsigo emu
Inazaa 100. Amen. Inazaa nini?
ne zizaala bukukunya.
Inazaa nini?
Zizaala bumeka?
Inazaa 100, lakini 100 nini? 100 matunda. Haleluya. 100 nini? Matunda.
Ebibala.
Amen. Yesu kila mara alipokuwa akifundisha alitumia sana mifano, na hapana mifano mirefu, alikuwa anatumia mambo halisi mnayoyahisi, mnayoyaona, mnayoyajua na yatakao watu kufahamu.
Yesu buli kadde bwe yali ng'ayigiriza yawanga ebyokulabirako, si ebyokulabirako oba ebiwanvu, yalinga awa engero, engero ze baayitangamu abantu ze baaleeteranga okutegeera.
Lakini ukisoma pale 8, maandiko yanasema hivi, hata 9 hapa wanafunzi wakamwendea Yesu wakamuuliza, Bwana, umeongea mambo lakini sisi hatufanyi nini?
Naye w'osoma 8 wano, ebyawandiikibwa bitugamba ne bamujjira abayigirizwa be Yesu ne bamubuuza, oyogedde ebintu bingi naye ffe tetukutegeera, tetukutegeera Yesu.
Hatufahamu, hatuelewi, unasema njoo nini?
Ogamba nti
Amene. Wakati Yesu alipoona mambo haya akakumbuka neno la nabii Isaya ambalo Mungu yuko anaongea nabii Isaya, anasema hao watu walioko naona hapa wako na masikio lakini kusikia hawezi kufanya nini?
Yesu bwe yalaba ebintu bino n'ajjukira obunnabbi bwa Isaaya nga Katonda akozesa nabbi Isaaya, n'amugamba abantu abo b'olaba bamasiikini, naye okuwulira balina amaaso naye tebayinza kukola ki?
Wako na macho lakini kuona hawezi kufanya nini? Hawezi wakaona.
Tebayinza kulaba.
Akasema nilifikiri ya kwamba na ninyi ambao mko pamoja na mimi mko tofauti na watu wale, akumbe na ninyi mko namna gani?
N'agamba nalowooza nti nammwe abali nange muli banjawulo ku bali, naye nammwe temunnaba kukola ki?
Mko tu sawa sawa, tuko kanisani sawa na watu gani?
Kuntegeera. Mulinga tuli mu kkanisa ng'abantu abaliwa abakafiiri abali eyo.
Na watu walioko hapo wako nje wapagani. Sababu gani?
Olw'ensonga
Haleluya. Sababu gani? Hatuelewi, hatufahamu, hatujui.
tulemereddwa okutegeera, tulemereddwa okunnyonnyoka.
Na kutokuelewa kwetu haiko sababu Mungu hataki tuelewe.
Ate mu butamanya kwaffe sigamba nti omuntu tayagala kumanya.
Kutokufahamu kwetu haiko sababu Mungu hataki tupate kufahamu, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumejiwekea ukuta, tumejiwekea limits, tumejitilia ukomo kwa kila kitu yote.
Obutamanya bwaffe sigamba nti omuntu tayagala kunnyonnyoka, naye olw'ensonga nti ffe twetereddewo ekisenge, twetereddewo ekkomo, twetereddewo ekkomo buli kimu.
Na sasa wakati jambo lililo juu ya yale tunayoyajua linapotokea, tunakuwa wageni kwa jambo lile na tunashindwa kufanya nini?
Ate omuntu oyo buli misana bwe gujja tulemererwa okukola ki?
Kulifahamu hata kitu kidogo.
Okutegeerako wadde.
Yesu anasema na mfano mdogo kama na huu, na ninyi pia hamtakuwa na uwezo wa kuyaelewa na kuyafahamu hizi siku zote ambazo ni
Yesu n'agamba n'ekyokulabirako ekitono nga kino kibalemye okunnyonnyoka Nammwe.
Ameni.
Amiina.
Akawaambia habari zilizo mahali hapa ni habari ya neno.
N'abagamba ebifa ebyafaayo bya wano bya kigambo.
Ameni.
Amiina.
11 hapa.
11 awo,
Habari yaliyo mahali hapa ni habari ya neno la Mungu.
ebyafaayo bya wano bya kigambo kya Katonda.
Ameni. Habari ya mbegu ambayo Yesu alikuwa akiongelea ilikuwa ni habari ya neno la nani?
Emboozi, olugero lw'ensigo lwali olugero lw'ekigambo kya Katonda.
Neno la Mungu. Haleluya.
Amiina.
Ndugu mpendwa, kitu ambayo inaitwa neno, tena neno la Mungu, haiko jambo ya kukamata kawaida, ni jambo la kufikiria, ni jambo la fikara.
Owooluganda, ekiyitibwa ekigambo, ate ekigambo kya Katonda si kintu kya kusaagirako, kintu kya kulowoozaako nnyo.
Unaangalia kwa nini neno la Mungu mnamo maisha yako.
N'olowooza n'ogamba lwaki ekigambo kya Katonda.
Akasema kuna mtu ambao anaweza akasikia neno la Bwana.
N'agamba omuntu omu asobola okuwulira ekigambo kya Mukama.
Amen.
Amiina.
Ambao anaweza akasikia neno la Bwana, unamfundisha neno la Bwana na analisikia neno la Bwana, lakini kwa sababu huyu mtu hajali neno la Bwana,
Oyo asobola okuwulira ekigambo n'omuyigiriza n'awulira enjiri, naye olw'ensonga nti tafaayo,
ndege
ebinyonyi,
ambao ni mwovu, ambao ni shetani, anapenda watu wenye wako distrait.
omulabe Sitaani ayagala abantu abali ababuzaabuziddwa.
Haleluya. Wakati neno la Bwana linatoka, watu wako wanasikiliza, lakini wako nini?
Buli ekigambo kya Katonda bwe kifuluma abantu ne muwulira, naye nga gw'oli mu kubuzaabuzibwa.
Wako distrait. Shetani anasema na mimi nimepatia hapa kwa hii neno, mimi naiba.
Sitaani aba akwefunidde.
Haleluya.
Amiina.
Ndege inakuja inaokota.
Ekinyonyi ne kijja nga kitwala.
Mpandaji anavuna nini?
Oba ogenda kukungula ki eri Katonda?
Mpandaji anavuna nini?
Oba ogenda kukungula ki eri Katonda?
Mpandaji anavuna nini? Ndio tunauliza.
Tubuuza, oba ogenda kukungula ki eri Katonda?
Mbegu haijaota, neno haijaota, shetani anakuja anafanya nini?
Ensigo nga tenakula, ekigambo nga tekinnakula, Sitaani n'akola atya?
Mtu alisikia neno wapi?
Omuntu yawuliddewo enjiri, yagiwulidde mu kkanisa,
Alisikia kanisani, alisikia kwenye wako wanafundisha.
yawulidde nga babuulira enjiri.
Kuna watu wengi tunao kanisani ni udongo.
Abantu bangi tuli nabo mu kkanisa, naye ekugamba ettaka eryo,
Haleluya, ni udongo, lakini hiyo udongo haiko tofauti na barabara.
ettaka n'ettaka eryo tebalina njawulo na kkubo.
Kila kitu yote kinapita.
Abantu bangi tuli ttaka, omanyi ttaka, ekkubo, abalungi, masiikini ayitawo,
Unajua ndani ya barabara kitu kizuri kinafanya nini? Watajiri wanafanya nini? Masikini wanafanya nini? Kama unabeba maiti pita leo hapo, kila kitu yote kinapita ndani ya nini?
ow'emulambo naye mu kkubo ayitawo. Buli kimu kikola kitya?
Ya barabara.
Kiyita mu kkubo.
Wakristo barabara,
Abakristo ekkubo,
neno linakuja nalo linapita, na lingine linakuja nalo linapita.
ekigambo bwe kijja ne kikuyitako, naawe ne kikuyitako.
Haleluya, amen.
Amiina, amiina.
Na njoo kuko watu wenyewe hata na kusikiliza neno hawasikilizi.
Abantu bangi n'okuwulira ekigambo baakivaako.
Amen.
Amiina.
Tuko tena WhatsApp group pale.
Tulina ne WhatsApp group.
Mimi naambia saa zingine mama, mimi nasema naona kwa tu bure hata kutia neno hapo.
Nze ŋŋambako maama olumu tubuulire enjiri mu group eno.
Unatia neno, simu yangu nikifungula, mimi napaswa jua mwenyewe alisikiliza neno.
Oteekamu ekigambo mu ssimu yange, wenjibikkula nsobola okumanya omuntu yawulidde ekigambo ekyo, nsobola okumanya oyo yawulidde,
Mimi napaswa jua mwenyewe alifungula lakini hakuipata. Mimi napaswa jua mwenyewe alipata na naimaliza simu tu.
nsobola
Na kati yetu kuko wengine wenye hakusikiliza hata hiyo neno, lakini anaikopi huko anasema amena nyo,
okumanya omuntu yakidownloadinze n'akakifuna. Waliwo omuntu ataawulidde wadde ekigambo ekyo n'agamba amiina nnyo nga ka audio teyakawulidde ak'enjiri eyo.
na hakufanya nini? Hakusikiliza neno. Hiyo wakati ambapo anasema amina sana, mkuu wake iko kwingine kwa television, iko naangalia katuni na mambo mengine pale kabisa, mambo mzuri sana.
Buli lw'ogamba amiina nnyo naye nga gw'oli ku TV, oli mu WhatsApp group, olaba katuuni n'ebirala, obuzaabuza mu WhatsApp group ya kyaki nti nno owulira ebintu ebyo bigenda kuyitako, ekigambo ekyo ne kikuyitako.
Haleluya! Kila kitu kinakuja kinapita ndani ya ule mtu, neno inakuja na ukihubiri sana, mimi nakwambia naweza ruka tena kukiti, unasema huyu ndio mwenyewe alisikia neno la Mungu kweli, lakini atoke tu hivi nje ya kanisa, kitu yote nini?
Oyinza n'okusanyuka n'ogamba mu butuufu ono omuntu yasinze wulira ekigambo kino, naye nga buli kimu kyamuyiseeko.
Haleluya! Udongo barabarani.
Omuntu ettaka naye nga lya ku kkubo.
Yesu akawaambia, ili neno lililoanguka juu ya mwamba,
Yesu n'abuulira ekigambo kino ekyagwa ku lwazi oba ensigo eyagwa ku lwazi,
haleluya, linakuja mbegu linaanguka juu ya mwamba, na wakati ilikuta juu ya mwamba kuna maji, mbegu yao haikawi yake inaingia ndani ya ile maji, inapata maji Nini itatosha mizizi na inafanya nini?
ensigo yagwa ku lwazi, ate bwe yasangako otuzzi ku lwazi, ensigo yo terwa. Buli weegwa Mu mazzi ago enoonya emirandira giveeyo gikule.
Na inaota. Lakini ndani ya siku chache
Naye mu nnaku ntono nnyo ekigambo kya Mukama ne kiggwerera ne kikala.
neno la Mungu linafanya nini? Linakauka. Ndugu wapendwa, tuna watu wengi.
Abantu bangi nkunyumiza, nze bulijjo nkyogera, Katonda tuwadde ekisa.
Mimi nasemaga kila siku, Mungu ametujalia neema. Tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu na watu ambao wanajua kusema Yesu akikuja leo, huyu utakuwa unafuata njoo nyuma eh.
Twalinga tukola omulimu gwa Katonda n'abantu abo be tumanyi nti Yesu wajja leero, nti ono gwe ngoberera yasookayo mu ggulu, tusookeyo naye.
Naanza fanya nini? Naisha ingia.
Leka nga ye asooseeyo.
Kama ni kufanya kazi ya Mungu, anaitoa kwa papa, mtu anasema Mungu lipa kwanza huyu, nianze kulipa kwanza huyu.
Nga bw'olaba nga mukola omulimu gwa Katonda, ng'omulaba azibiriza n'emikono agiwanise.
Kwenye kwa neno la Mungu anafundisha, anasikia neno na unamwona unasema ndiyo, neno la Bwana liko linafanya kazi.
Awali ekigambo kya Katonda ng'awuliriza, ng'omulaba n'ogamba, bannange, omuntu ono ekigambo kya Katonda kikola omulimu.
Lakini baada ya siku kidogo wale watu wanafanya nini?
Naye nga mu nnaku ntono nnyo abantu abo
Wanakwambia fulani hapana.
bakugamba gundi taliiwo,
Fulani mbona haikuonekana?
gundi nga takyalabika, nga tayinza kulabika, oba nga yafuna olubuto oba nga yafunisa olubuto, yadduka.
Hawezi onekana, aishabebesha mimba ama aishabeba mimba. Fulani huyu haonekani kabisa, huyu hawezi nini? Hivyo unasikia Biblia inasema ya kwamba mbegu ilikuja kwa furaha, lakini maji yalipokauka na mbegu ikafanya nini?
Ng'owulira Bayibuli etugamba ensigo yajja mu ssanyu, naye amazzi we gaakala n'ensigo n'ekola etya?
Mmea ikakauka.
N'ekala.
Yanasema kwamba ni watu walio kanisani ambao kwa neno la Mungu wanalipokea na furaha sana, na kujazwa wanajazwa, na kutumika kazi ya Mungu wanatumika kazi ya Mungu, lakini wakitoka tu wanaingia nyumbani kwao, wanaingia ndani ya business zao, wanaingia mahali gani, wanasahau hili neno la nani?
Abantu bwe bali mu kyaki abo, olw'ekigambo kya Mukama baba basanyufu, bajjuzwa, bakola omulimu gwa Mukama. Naye buli we bavaawo bwe bati ne bayingira mu nnyumba zaabwe, n'olaba mu wamu beerabira ekigambo kya Mukama.
Neno la nani?
Ekigambo kyani?
Neno la Bwana.
Kya Mukama.
Ni kusema nini? Ni watu wenyewe wanasikiaka neno, lakini hawaiwekaki.
Kitegeeza abo be bantu abawulira ekigambo naye nga tebakola ki?
Kwa nini? Huwezi wakiweka kwa matendo.
Tebakiteeka ku bikolwa.
Ameni. Yuko anasema nini ndani ya kitabu ya Yakobo?
Ng'ayogera mu kitabo kya Jacob,
Anasema kila imani tuliyo nayo yanashuhudiwa kwa matendo yetu.
buli kukkiriza kwe tulina leka kujulirwe mu bikolwa byaffe.
Yuyu hapa, yunu mlamushi pale frere Tabani.
Oyo muzuukuze bulaza waffe, kuba okukkiriza tekuli mu bikolwa bye.
Inyelegisi. Haleluya.
Amiina.
Anasema imani pasipo matendo.
Okukkiriza awatali nkola, oyo tuwogera ku kukkiriza, ffe tulaba kigambo.
Tunapoongea juu ya imani, si tunaona tu neno. Sasa Biblia yetu inasema imani yanakuja kwa kusikia nini?
Bayibuli etugamba nti okukkiriza kujja mu kuwulira ekigambo.
Kwa kusikia neno. Wakati unasikia neno, inaumba jambo fulani, imani ndani yako.
Buli lw'owulira ekigambo kibaako ne kye kitondamu.
Hii imani inakusukuma kufanya jambo fulani.
Okukkiriza okwo kutusindiikiriza okubaako ne bye tukola.
Sasa Biblia inasema wakati walipokea neno la Mungu, wakapokea kwa furaha, wanatoka mbele ya mfundishaji, wanatoka mbele ya mhubiri.
Kati Bayibuli etugamba bwe baayaniriza ekigambo ne bakifuna mu ssanyu, ne bavaawo maaso olw'omubuulizi.
Kila mtu anaenda anasema, sasa hivi na mimi tunaenda niko ninafanya.
Buli omu n'agamba, nange ngenda kukola bwe ntyo, ngenda kukola bwe ntyo.
Huko wakati ambao tunaweza tukahubiri saa zingine juu ya kutoa.
Olumu tuyinza okubuulira olw'okuwaayo saddaaka, n'ogamba mu butuufu olw'ova wano n'eziri ze ndeseeyo waka ŋŋenda kuzireeta zonna, ng'omutima gubotose.
Wewe mwenyewe unasema niko natoka hapa na ile yenyewe kunyumba siwezi niko naleta kule au niko naileta. Ukishafika kunyumba unaiba na moyo.
Otuukayo waka n'obeera mu birala, ate ne weetanga nnyo n'ezitali zizo.
Haleluya. Unatupa gesi zako. Lakini wakati unafundishwa unasikia furaha ya neno la Mungu linaingia ndani yako.
Naye buli w'oyigirizibwa owulira essanyu ly'okukkiriza era ekigambo nga likuyingidde.
Bali kuliweka kwa matendo ndiyo imeshinda watu wengi.
Naye ebikolwa bye biremeddwa abantu bangi, ebikolwa byaffe.
Amen. Ya tatu, Biblia inasema yakaanguka ndani ya udongo iliyo mzuri, lakini kwenye kuko miiba,
Ekyokusatu, Bayibuli etugamba ne ligwa mu ttaka naye nga lirimu amaggwa.
na hiyo miiba ikasonga mbegu.
Ettaka eryo amaggwa ne ganyiga ensigo zino.
Yesu akasema hiyo miiba ndiyo vitu vingi vyenye tuko tunapitia, ndiyo vitu vingi vyenye tuko tunaona, ndiyo vitu vingi vyenye tuko tunashuhudia, ambavyo vinasonga mafikara yetu, ambavyo vinasonga maisha yetu.
Yesu n'agamba nti amaggwa ago bye bintu bingi bye tuyitamu, ebintu ebingi bye tulaba, ebintu ebingi bye tulowooza, ebiroonyigiriza ebirowoozo byaffe, ebiroonyigiriza obulamu bwaffe, nga eki Katonda ne tulema okumuwa ekifo, Katonda ne tulema okumuwa obudde, ng'oli busy essaawa 24/7, ng'oba busy.
Hatumpatie tena Mungu nafasi, hatumpatie tena Mungu muda. Uko busy 24 hours, uko busy, unapenda Mungu sana, lakini hauna muda ya nani?
Oyagala nnyo Katonda, naye tolina budde bwa Katonda oyo.
Hauna muda ya nani?
Tolina budde bwani?
Hauna muda ya Mungu.
Tolina budde bwa Katonda.
Uko na muda ya kuchat Facebook, uko Na muda ya WhatsApp, uko na muda ya love sweet, watu wengine kule yote, hani mambo makazana, lakini muda ya kuja tu kukumbuka neno la Bwana na kumtafuta Mungu, ya kuomba Mungu yanakosekana ndani ya watu.
Olina obudde bwa Olina obudde bwa WhatsApp, omama bulamu oba naye buli ssaawa, naye Katonda gw'ogamba nti oyagala nnyo okumunoonya, obudde bannange ne bukubula.
Haleluya! Wakati neno la Mungu linasongwa ndani yako,
Ekigambo kya Mukama buli we kinyigirizibwa munda mu ggwe, kitegeeza nti munda mu ggwe wakalira, temugenda kubaamu kintu, olw'ensonga nti ekigambo kya Katonda tekirina kifo munda mu ggwe.
ni kusema hapo wewe ndani yako mnakauka, hamutakuwa kitu, sababu neno la Bwana halipati nafasi ndani ya roho yako, halina nafasi.
Mu mutima gwo tekirinaamu kifo, mu birowoozo byo tolinaamu Katonda w'omuwadde.
Mafikara yanazuia neno la Mungu kufanya kazi, mafadhaiko yanazuia imani yako kuongezeka na kukomaa.
Okwemulugunya olina kungi, okukkiriza tolina, ebizibu by'oyitamu obikulembeza, Katonda n'omwerabira.
Shida, matatizo unapitia unayaweka mbele, unarudisha neno ambalo ndio Mungu nyuma, na ndiyo kwa maana na shida tulizo nazo nazo zinakaa juu yetu, zinasema tumepata tu nafasi, ingali ule ule mwenyewe aliiba tu neno, ingali tu ule ule kule angali shetani.
Ate ebizibu bye tulina nabyo ne bitutuulako, ne tugamba ne bitugamba tufuna ekifo. Oyo yabba ekigambo
Haleluya! Akasema hiyo ya mwisho
n'ayogera n'agamba ekigambo ekisembayo,
yanaanguka kwenye udongo mzuri.
ensigo n'egwa ku ttaka eggimu.
Haleluya! Tunasema udongo ni mimi na wewe.
Tugamba ettaka eggimu yenze yeggwe.
Kumbuka kuumbwa kwako kwa peke yake.
Jjukira okutondebwako
Haleluya!
yegwe ettaka.
Ujikumbuke tu kuumbwa kwako.
Wejjukire mu kutondebwako,
Mungu akafanya mwanadamu.
Katonda n'akuwola omuntu mu ki?
Kwa nini? Kwa nini?
Mu ki? Mu bbumba, mu ttaka.
Kwa udongo. Nikusema tunaishi, unajiwaziaka huko wa ajabu sana, lakini Mungu huko anakuwa anasema udongo si hapa.
Kitegeeza nti ffe weerowooleza nti oli mulala nnyo, naye Katonda yakulaba ng'oli ttaka, oli mujinji kale n'oyenda mu bulungi bwo nga gwe weegulumiza, weeyimusa, weekola buli ky'osobola okulaba nti, naye ebyo byonna by'okola weerabira nti
Haleluya! Mungu asema hapa udongo, na wewe unajivuna sana, unajiinua, unajifanya kila ambacho unachoweza, na hivi vyote uko unavifanya, unasahau kwamba kuna yule aliyekuumba ambaye ni neno.
waliwo eyakola ekigambo, oyo gw'otawadde budde n'abulwa ekifo.
Unasonga neno, anakosa nafasi, bali Mungu yupo anaongea juu ya udongo mzuri, juu ya mtu mzuri, juu ya mtu aliyeumbwa na Mungu, na anajua kwamba yeye aliumbwa na Mungu na anapokea Mungu ndani ya maisha yake.
Mukama ng'ayogera ku ttaka eryo eggimu, omuntu omulungi, omuntu eyatondebwa ng'ate yatondebwa n'ayaniriza Katonda mu bulamu bwe.
Neno la Mungu analikaribisha,
Ekigambo kya Katonda n'akiyaniriza, n'akiyaniriza mu mutima gwe, ng'ekigambo ekigamba tusabe,
analikaribisha ndani ya roho yake. Kama neno linasema tuombe, ule mtu yuko ndani ya nini? Ya maombi, sababu neno ndio linasema nini?
kubanga kigambo bwe kigamba tumusabenga.
Sema tuombe. Kama neno linasema penda jirani yako, anapenda jirani pasipo sababu.
Yagalanga mulirwana wo awatali nsonga yenna, gwe mwagale bwagazi.
Amen.
Amiina.
Pasipo nini?
Awatali ki?
Pasipo sababu yote anampenda.
Awatali nsonga yonna, gwe mwagale.
Juzi niko naongea na mama mmoja,
Jjo juzi nga njogerako ne maama omu, n'agamba mutuufu omuweereza, nina ekizibu nze, ate ekizibu kye nnina, omutima gwange sigumanyi oba nabaaki, naye wenva leero simanyi obulamu bwange buliba butya.
anasema ndio hivi mtumishi, niko na shida, na shida ambayo niko nayo ni roho yangu, sijui kama nikikufa leo itakuwa namna gani, ila niko naomba Mungu anisaidie nipate kuendelea vizuri, sababu tatizo niliyo nayo, niko na jirani yangu, kitu kenye amenifanya
N'agamba nsaba nnyo Mukama nsobole okugenda mu maaso, olw'ensonga nti ekizibu kye nnina, nina neighbor wange ekintu kyankoze, nemereddwa eky'okumukola.
nisakose kama nitafanya njoo namna gani. Nikamwambia mama, hata kama alikufanyia jambo la namna gani,
Ne mugamba, maama, newakukolera ki?
Biblia inasema tupate kufanya nini?
Bayibuli etugamba okole ki?
Kusamehe.
Omusonyiwe.
Na kama hautasamehe, maandiko yanasema na Mungu hatafanya nini?
Ate bw'oba tosonyiwe, ne Katonda tajja kukola ki?
Hatakusamehe.
Tagenda kukusonyiwa.
Anasema nishakamsamehe sana kabisa, kumsamehe nishakafanya nini?
N'agamba namusonyiwa dda nze, ekyokumusonyiwa kye nasooka, naye omutima gwange.
Nishakusamehe, lakini roho yangu mimi naambia yule mtu angali ndani ya roho yako, ndio kwa maana ungali nasumbuka ndani yako, ndio kwa maana ungali unateseka ndani yako.
Ne mugamba omuntu oyo akyali mu mutima gwo, y'ensonga lwaki okyebuzaabuza, y'ensonga lwaki okyabonaabona mu mutima gwo.
Lakini wakati utasikia unamsamehe, utasikia roho yako inafanya nini?
Bw'onaawulira ng'omusonyiye, ojja wulira ng'omutima gwo gwa mirembe nga tolinaamu yadde.
Haijalishi makosa gani alikufanyia, lakini wema wa Mungu ambao unataka kubaki ndani yake, ili leo na kesho uishi maisha ya furaha katika Mungu.
Naye okwagala kwa Mukama, okwagala okuffe okubeera mu bulamu obw'essanyu.
Anasema kale nitajitahidi nipate kuona kama lakini haiko rahisi.
N'agamba kale nja kwefubako nsobole okulaba, naye si kyangu.
Ninamwambia haitakuwa tu rahisi neno la Mungu.
Ne mugamba ekigambo kya Katonda tekibeerangako kyangu.
Amen. Neno la Mungu haijakuwa nini?
Ekigambo kya Mukama tekinnabaako kyangu.
Haijakuwa rahisi. Sio kila mtu yote ambaye anaweza.
Ayaniriza ekigambo kya Mukama.
Sio kila anayeweza kukaribisha neno la Mungu ambao anaweza kuishi neno la Mungu.
Si buli ayaniriza ekigambo kya Mukama nti ate yagenda okibeera.
Yesu anasema ili mbegu ilianguka kwenye udongo ulio mzuri, ni kusema udongo iliyo na mbolewa yote, udongo ambao imelimiliwa mzuri sana, hakuna miiba pale.
Nti ettaka eryo ligudde, kwegamba ensigo eyo egudde ku ttaka eggimu. Kwegamba ensigo etaliimu maggwa nga n'amazzi etaliimu maggwa.
Amen. Hakuna nini? Hakuna miiba na kuko mbolewa yote. Wakati tunaokolewa na Mungu, ndani ya kitabu ya Wakorintho wa pili 5:17 Biblia inasema tunafanyika kuwa viumbe vipya.
Buli lwe tulokolebwa ne Katonda, mu kitabo ky'Abakorinto owokubiri 3, tufuuka ebitonde ebiggya.
Amen.
Amiina.
Tunafanyika kuwa nini?
Tufuuka ebitonde biki?
Viumbe vilivyo namna gani?
Ebiggya.
Viumbe vilivyo vipya. Ni kusema kama kulikuwa maovu, kama kulikuwa miiba, kama kulikuwa majiwe, kama kulikuwa kitu gani yote, Mungu analokota, anatosha, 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 anatosha mpaka tunabaki udongo iliyo namna gani?
Kitegeeza oba nga wabaddewo ekibi, waba nga wabaddewo amaggwa, waba nga wabaddewo amayinja, ebyo byonna Katonda abiggyawo n'abiggyawo paka we tunaafuuka ettaka eggimu oba ettaka eggimu.
Udongo iliyo sawa ama iliyo nzuri mbele za Mungu. Sababu gani?
Olw'ensonga ki?
Sababu Mungu anajua pale ndipo atakapokaa.
Katonda amanyiiwo
Tunasema kwamba mbegu ni neno la Mungu na neno ni Mungu.
ensigo kye kigambo kya Katonda,
Ni kama mbegu inaingia katika udongo, ni kusema ni neno linaloingia ndani ya udongo, ni Mungu anayeingia ndani ya nani?
ate ekigambo ekyo kiyingira mu ttaka. Oyo Katonda yayingira mu muntu, omuntu yalinga ettaka.
Ndani ya mtu. Na Mungu anapoingia ndani ya mtu, anakuta huyo mtu ana roho iliyo safi.
Ate Katonda buli lw'ayingira mu muntu, omuntu oyo amusanga nga alina omutima omweteefuteefu, ng'ayagala Katonda.
Anakuta huyo mtu ni mtu anayempenda Mungu. Biblia inasema Mungu anapata nafasi na huyu mtu anazaa ngapi?
Bayibuli egamba Katonda afuna ekifo, ate omuntu oyo n'akola atya?
Anazaa ngapi?
Azaala emirundi emeka?
Anazaa 100.
Azaala 100.
Mnajua 100 ni matunda 9 yaliyo ndani ya Wagalatia,
Omanye 100 kwegamba byebibala 9 ebyali mu
ambapo ndani ya Wagalatia 5:22.
Wagalatiya 5:22.
Haleluya. Najua hiyo mnaweza mkaiimba.
Ekyo oyinza okiyimba.
Ndiyo, matunda ngapi? 9 ya Roho Mtakatifu.
Kwegamba ebibala 9 eby'Omwoyo Omutukuvu.
Amen. Wewe urudie uanze kujiangalia.
Bwegenda wetunuulire,
Kama hauna upendo ndani yako,
bw'oba nga tolinaamu kwagala munda mu ggwe,
ujue kwamba wewe hauko udongo ulio mzuri.
manya nti toliimu ekyo kibala oba toli ttaka ddungi, oli ttaka effu.
Haleluya. Hiyo matunda 9 Biblia inasema ni nini?
Ebyo ebibala 9, leka tusome Wagalatiya 5:22.
Acha tuisome hapa. Wakati tunamalizia hivi, wewe ndio utatuambia kama uko udongo mzuri ama kama uko udongo ilinyesha pale yenyewe inaanguka.
Bw'anaatugamba oba oli ttaka eggimu oba oli ttaka effu.
Yes mama.
Galates 5.
Hey.
Ile nini forme na ile parfum. Uangalie usichanger position.
Say hallelujah.
Hallelujah.
5:20. La paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance.
Yes. Yes.
Say mulimu okwagala, omuyambe
Chapie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Biblia inasema lakini matunda ya Roho.
naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala.
Hallelujah. Matunda ya Roho
Ebibala eby'omwoyo Wagalatiya 5:22.
yanaanza na upendo.
Ekisookera ddala kwe kwagala.
Amen.
Amiina.
Yanaanza na nini?
Kisookerwako ki?
Na upendo.
N'okwagala.
Wakati tulipoongea habari za upendo, tulisema kwamba upendo ni nini?
Bwe twayogera ku bikwatagana n'okwagala, twagamba okwagala kye ki?
Upendo ni nini?
Okwagala kye ki?
Ni kutoa.
Kwe kuwaayo.
Usiseme unapenda fulani na uchukue wapi pale.
Togamba nti gundi omwagala nga tobumuwa.
Unasema simupatie kitu, sina pesa, na unashindwa na kumwombea.
Ogamba simuwa olw'ensonga sirina ssente, n'okumusabira ne kikulema,
Unampenda vitu gani? Hauwezi tena kumwombea. Mimi nakupenda, lakini hauwezi ukamsaidia, hauwezi ukamuuliza wakati kuna tatizo,
n'okumuwa essaala n'ogamba okanagamba nti omwagala naye nga toyinza kumuyamba. Bw'aba mu kizibu toyinza kumubuuzaako, okanyagamba nti gundi mwagala.
kisha wewe unakuwa unasema unampenda. Na ndio wengi wanasema wanapenda Mungu na hawezi wakajitoa kwa Mungu, hawezi wakatolea Mungu.
Ate bangi bwe beeyogeza nti Katonda mwagala, naye nga tayinza kwewaayo eri Katonda.
Udongo ulio mbaya usio mzuri.
Eryo ettaka effu.
Matunda ya pili inasema kwamba ni furaha.
Ekibala ekyokubiri essanyu, joy, joy, essanyu.
Nini? Nini? Ndugu wapendwa, wakati tunapoongea juu ya furaha, hili jambo ni jambo kubwa sana, na Yesu jina lako.
Buli lwe twogera ku ssanyu oba joy, Ekyo kintu kyamaanyi nnyo.
Na ndio kwa maana Yesu
Y'ensonga lwaki Yesu
alikazana sana kwa watu wapate kubakia ndani ya furaha.
yalemerako nnyo eri abantu babeere mu ssanyu.
Na ndio kwa maana alipokutana mitume anasema msihuzunike mioyoni mwenu.
Olaba bwe yasanga bamitume n'abagamba muleme kunakuwala, muleme kunakuwala mu mitima gyammwe.
Haleluya. Msifanye nini? Msihuzunike mioyoni mwenu. Sababu gani? Sababu alijua ndani ya huzuni
Nsonga yamanya nti mu nnaku
hamuna furaha.
temubaamu ssanyu.
Paulo yuko anasema furahini katika Bwana.
Pawulo ng'ayogera nti musanyukenga mu Katonda
Tena anasema furahini katika Bwana kwa Filipi 4 kuanza 4 mpaka kuendelea.
mu Firipi 4, n'agamba essanyu lyammwe limanyikibwe n'abantu bonna.
Anasema furaha yenu yajulikane na watu wangapi? Na watu wangapi?
N'abantu bameka?
Wako na watu wenyewe wanaonekana kwa furaha na wengine huko bado wanajikunja.
Waliyo abantu abamu b'omulaba ng'aliko essanyu limulabikako, n'omulala omulaba ng'asiriikiriza naye nga hypocrite oba nga nsolima.
Wewe tunakuitaka hypocrite. Haleluya. Unafika kwenye niko unafanya tu.
Otuuka wendi nga weezibizazibisa naye nga muli mu mutima.
Haleluya. Onyesha nini? Furahini katika Bwana.
Musanyukenga mu Mukama, ne ŋŋamba musanyukenga mu Mukama, ate n'essanyu lyammwe limanyikibwe n'abantu bonna, olw'ensonga Yesu ali kumpi kudda.
Tena nikasema mfurahi katika Bwana na furaha yenu yajulikane na watu wote. Sababu gani? Anasema sababu Yesu yuko namna gani? Yu karibu kukuja. Ni kusema wakati atakapokuja akikuta tu hauna furaha ndani yako.
Bw'alidda bw'ati n'akusanga nga tolina ssanyu munda mu ggwe.
Usitudanganye kwa na upendo hauna furaha.
Totulefera nti olina okwagala.
Amen. La tatu anasema hivi.
Ekyokusatu kigamba nti
Ya tatu. Aha. Ya tatu anasema tuwe watu wenye salamu.
emirembe, peace.
Haleluya. Yangu nasema amani.
Ekyange ekyokusatu okwagala, essanyu n'emirembe.
Kisha furaha kuna amani. Yako mzee anasema salamu.
Ekyokusatu emirembe.
Haleluya. Amani.
Emirembe.
Unajua amani ni mahali pana tulivu ama utulivu.
Omanyi emirembe kyekifo ekikkakkamu oba kifo ky'abakkakkamu.
Mtu unaishi maisha yako haikuwa na utulivu ndani yako.
Omuntu abeerawo nga talinaamu bukkakkamu.
Haleluya. Haijalishi hali gani unayopitia, haijalishi mambo gani unayoishi,
Embeera ki gy'oyitamu oba mbeera ki, tekifa ku mbeera oba bulamu bw'oyitamu, naye Katonda alina obuyinza mu buli kimu.
lakini Mungu wa uweza unayemtumainia, Mungu mwenye nguvu unayemjua,
Mukama alina amaanyi eyo gwe tumanyi.
unajiumbia tu amani na furaha, na unaona kila kitu kinafanya nini, kila kitu kinaenda polepole.
Weeteekamu buteesi ssanyu n'olaba nga buli kimu nakyo kitambula kyokka.
Biblia inasema na hiki nacho kitapita, na kile kinachokusumbua kitafanya nini?
Bayibuli egamba buli kimu kijja kuyita, n'ekyo ekikusumbuwa okubeerawo mu mirembe gya Mukama.
Ishi amani ya Bwana. Amen.
Amiina.
Yanaendelea nasema fadhili.
Ekirala kigamba
Amen. Unajua fadhili kwa Kifaransa inasema nini mama?
obugumiikiriza, obugumiikiriza, patience,
Haleluya.
patience, obugumiikiriza.
Ya hii inasema nini?
Ekyokuna kigamba obugumiikiriza, patience,
Haleluya.
obugumiikiriza.
Uvumilivu.
Obugumiikiriza kye kibala ekyokuna eky'omwoyo
Kinachotushinda watoto wa Mungu
ekitulema abaana ba Katonda, obugumiikiriza.
ni jambo kuvumilia. Hata Mungu amekwambia kwa sasa hivi nitakutendea kesho.
Katonda abatugamba, naye ekyogenda olaba
Unatoka tu kwa sababu sasa nitendea tu na ningali tu hapa.
ng'olaba nkyalina wano.
Haleluya. Mungu ni Mungu ya watu wenye kuvumilia.
Mukama omuntu abantu abagumiikiriza olw'ensonga nti
Sababu gani? Sababu Mungu anafanyia kila jambo ndani ya wakati, na usipokuwa na uvumilivu ndani yako, jua kwamba utatoka ndani ya mapenzi ya Mungu, utatoka ndani ya kutaka kwa Mungu, na utakapoenda mbali na Mungu, maisha yako yatakuwa yanaingia hatarini, hatarini.
akola buli kimu mu kadde, ate bw'otali ba mugumiikiriza, manya nti ogenda kuva mu kulinda Katonda oba mu kwagala kwa Katonda, ogenda kuva mu kadde ka Katonda, ate bw'onaagenda ewala n'obulamu bwo bugenda kuba mu matigga.
Anasema uaminifu, tuwe watu waaminifu.
Agamba kwegamba kindness, okubeera ng'oli kind.
Ukiongea jambo, timiza ulioahidia Bwana.
Buli lw'oyogera ekintu, tuukirizanga ekintu ekyo.
Haleluya. Waaminifu. Mwaminifu anaamini Mungu, na pia kwake yeye mwenyewe anabaki pia ndani ya uaminifu mbele za Mungu.
Okubeera omuntu ali faithful, omuntu ali faithful y'omuntu abeera ow'ekigambo kye.
Ni kusema nini? Kila kitu unachokifanya haukifanyi juu ya mama ama juu ya huyu.
Buli kintu ky'okola tokikola lwa maama oba lwa gundi oba lwa gundi.
Watu wengi wanaogopa kufanya dhambi sababu mtumishi atamuona, sababu fulani atafanya nini, atamchongea.
Abantu bangi batya okukola ebibi ensonga omuweereza gundi ayinza okundaba, omuweereza oba maama gundi ajja kundoopa.
Sababu hapana. Mtu mwaminifu kwa Mungu ni mwenye ataka kufungia ndani ya giza,
Naye omuntu omwesimbu ne wamubeera mu kazikiza nga ye Kamera teriiwo.
Atasema hapa sitafanya nini?
Agamba wano sigenda kukola kino kubanga mwesimbu.
Sitafanya mabaya. Hahitaji polisi, hahitaji control, hahitaji hata kumchunguza.
Teyeetaaga poliisi muteekako, teyeetaaga muteekako bakessi, teyeetaaga mujjukiza, olw'ensonga nti amanyi kino kisufu ate nina okukikola, ate kiri kibi seetaaga kukola ki kukikola.
Ni anajua kwamba hiki ni kizuri na ninapaswa kifanya, na hiki ni kibaya, sipaswi kufanya nini? Sipaswi kukifanya. Udongo mzuri.
Ensigo ennungi tusomye faithful awo
Haleluya. Yanasema fadhili, uaminifu, upole, upole.
obwesimbu, ne tugamba obukkakkamu,
Tunapofika njoo jambo upole, ndugu wapendwa.
kindness, obukkakkamu.
Hapa ndio watu yote kabisa.
Wano osangira abantu bonna, abantu obukambwe butujjudde,
Watu wengi tuko makali na hatujui. Tuko makali na hatufanyi nini?
buli omu mukambwe.
Tunakuwa watulivu zetu kwa ndani ya kundi watu wengine hapa.
Bwe tubeera wano mu kkanisa buli omu ne yeefuula embeerera, naye fuluma wabweru eyo ojja kutya obukambwe bw'abantu.
Kitokea tu kule nje. Fika kwenye watu wengine kule. Ni hatari sana. Na wengine wako njoo kimya haongeaki, lakini ndani ya roho yake atakukamata kabisa na kukusema
Abalala wano atayogera, naye mu mutima gwe bw'akukwatako ayinza okukuwanika mu bbanga endondi n'ogireka.
haleluya. Hataongea lakini anakupezea.
Tayogera kimu bibiri, naye wakuteekako endondi otya.
Haleluya. Upole Mungu anahitaji mtu kama mtu mpole.
Kwegamba kindness, obukkakkamu.
Mtu mpole ni mtu mwenyewe iko na temperance.
Omuntu omukkakkamu y'omuntu
Maana anajua kutembelea kila kitu yote.
amanyi okukakkanya buli kimu, buli kimu ng'akikkakkanya.
Haleluya. Anajikuta ke hata kitu kikuwe cha ajabu namna gani, lakini roho yake anasema tutulia.
Yeesanga nga ekintu ne bwe kiba kinene nnyo, olw'ensonga nti ye yakkakkana, omutima gwe gwagonda
Roho wa Mungu yuko anaongea ndani yake, tulia, na anafanya nini? Na anatulia. Hata walikusafisha, hata walikutukana, hata walifanya namna gani.
n'akkakkana. Naye baba nga bakuvumye oba bakusibyeko ebigambo, omukkakkamu.
Amen. Ninaambia kama mtumishi pale, nilikuwa na mama ambaye alikuwa landlady yetu pale kwa ofisi kwa tulikuwa tumikia pale Rubaga Road.
Nze ngamba nnyo omuweereza wano nalinako maama yali landiroodi waffe awo Lubaga Road.
Ule mama hakuwa ziaka.
Maama oyo teyali wa lusaagosaago,
Anaweza fika kwa watu wanajaa pale.
ng'abantu abakazi obasanga nga bajjudde oba abantu nga bajjudde awo, n'agamba gwe gundi genda ogambe pasita musumba esente zange oba si enkya mugenda fuluma mwezi guweddeko, nga n'ebbanja mwamaze dda oddisasula temulinna bbanja, ng'ebbanja temulirina, naye ng'akuvuma awo
Anasema kwe. Genda ukaambie pastor, musumba, esente zange nzagala kama haiko vileo na kesho Mungu natoka mimi mwezi yote nafanya nini? Hakuna deni yake. Amen. Hakuna nini? Lakini atakutukana hapa mpaka watu wote walikuwa wanashangaa wanasema nina mnyamaza tu, si pesa tu.
abantu bonna ne muvaayo eri ne mulingiza ne mugamba kiki, baani abeekuba endondi awo?
Tokea kitu gani? Because ile ni sababu watu sema mwangalie kwanza nini yetu kwa hapo. Lakini mimi nafanya nini?
Naye nga
Mimi nanyamaza kila siku ile mama.
oyo maama nkunyumiza buli lunaku,
Mama senya alionaka anaexagere maki kila kitu yote anatomboka.
bwe yalaba nga buli kimu akisusizza, olunaku lumu n'agamba,
Siku moja akakuja akaniambia, na yeye msumba nange msabire na mimi niko na roho sawa yenu.
nange musumba muyombe, nange mbeere n'omutima ng'ogwammwe, gwe ne nkuyombesa nga tonziramu yadde,
Amen. Lakini kuvuma watu wao lakini hausimaki na nini?
tolina ky'onziramu yadde.
Asema mimi najisikia kama ninapata haya swala.
N'agamba olumu mpulira nga nswadde, buli lwe nkuyombesa ennyo bw'otyo n'ovunnamya omutwe ng'ekiyiga.
Yeye mwenyewe ananitukana lakini yeye anafanya nini? Mwenyewe nakaa nasikia anapata nini? Anapata haya. Siku zinaendelea, ninakuja na pesa, ninamletea pesa ya nyumba.
Ennaku nazigenda mu maaso ne muleetera ssente z'ennyumba,
Anaambia msumba, angalia kwanza ile pesa weka kwanza, unanipatia kichwa changu kwa vitu nibakie na hiyo.
n'agamba sooka osigaze ezo ssente musumba, ojja zimpa edda.
Naanza weka pesa zake karibia mwezi kwenda malizika na niko na pesa hata kia kuniuliza juu ya nini.
Ne ntereka ssente omwezi gumu nga mulamba, ng'asanga nti nze sirina buzibu naye ndi mukkakkamu.
Anakuta mimi sina tatizo naye, niko na roho pale ya upole ndani ya nyumba. Tuwe watu wenye roho ya upole, inaweza ikaleta hata wengine wapate kugeuka na kubadilika.
Abantu abakkakkamu ng'omusumba PHILEMON tulina okuba tubeere kugamba n'ekkomo, abantu abalina ekkomo mu buli kimu kye tukola.
Anasema tuwe na kiasi, tuwe watu wenye kiasi ndani ya kila kitu tunachofanya. Tufanye nini? Tuwe na kiasi ndani ya masemi, tuwe na kiasi ndani ya matendo yetu ambayo tunafanya, tuwe watu wenye kiasi.
Self control eyo ya mugaso mu bigambo byonna, mu buli kimu beeramu ne self control, beeramu ne omuntu n'okwepimira.
Haleluya! Usifanye tu kitu kusema hakitakosea, lakini Biblia inasema uwe na nini?
Bayibuli etugamba beera n'okwepimira, beera n'okwepimira mu buli kimu ky'okola.
Na limits ndani ya kila kitu yote. Mtu unaongea, kiasi inakosekana.
Oyogera
Mtu unatukana, unafanya kiasi inakosekana.
n'omukka ne gukubula,
Ukifanya kibaya unakifanya kabisa.
owemula n'otuuka n'okwewemula nga weerabidde.
Biblia inasema tupate kuwa na nini?
Bayibuli etugamba beera n'ekkomo, weepimire.
Na kiasi. Kama hauna kiasi, hauna kujizuiza, udongo usiofaa.
Bw'oba nga tolinaamu kwepimira, oli ttaka eryakazambi,
Lakini kama uko na hiyo mambo yote, Biblia inasema wewe ni udongo mzuri na unazaa yale matunda.
gwe oli ttaka ddungi, ate ojja kuzaala ebibala
Yanasema hivi, Yesu kiasi, upole kiasi, ndio mambo ya mwisho. 9 ya Biblia inasema na katika maneno haya yote hakuna nini?
eyo. Bayibuli etugamba ate na mu bino ebigambo byonna temuliimu
Hakuna nini?
Temuliimu, temuli kulamulwa musango.
Hakuna hukumu. Unazaa mia na unaingia ndani ya uzima wa milele.
Ojja kuzaala 100 ate mu bulamu obutaggwaawo.
Unaingia ndani ya uzima wa nini? Uzima wa milele. Sababu hakuna hukumu.
Olw'ensonga nti teri kulamula musango, oli ttaka erigwanidde, oli ttaka erisaanidde, omuntu amanyi okusonyiwa abalala, omuntu amanyi okusanyusa Katonda.
Ni udongo ambao unakubaliwa. Ni udongo unaofaa. Ni mtu anayejua kusamehe wengine. Ni mtu anayejua kumpendeza Mungu ndani ya maisha yetu kwa kila kitu anachokifanya. Namna gani Mungu asimbariki?
Katonda ayinza atya obutakuwa mukisa?
Namna gani Mungu asimtendee miujiza?
Katonda ayinza atya obutakuwa mukisa?
Namna gani Mungu asipate kumkumbuka mtu huyu?
Katonda ayinza atya obutakuwa mukisa?
Kama yale mambo yote yako ndani yangu, yako ndani yako, uko na haki ya kuambia hata Mungu.
Ebyo byonna bwe biba nga biri mu ggwe, obukkakkamu n'ebirala bye tusomye, ebibala by'omwoyo, olina n'olukusa ogamba mu Katonda,
Unasema si Mungu, na mimi nikumbuke.
nze nzijukira essaawa zino, nzijukira Mukama, nzijukira kuba
Haleluya. Na mimi fanye nini? Unikumbuke, niko vibaya sana. Sababu uko ndani ya Mungu.
oli mu Katonda, ebibala byonna eby'omwoyo omutukuvu biri munda mu ggwe.
Na kila utakalomwambia, Biblia inasema kwamba atakutendea
Bayibuli etugamba nti ajja kukolera olw'ensonga
sababu wewe ni udongo ulio mzuri.
oli ttaka eddungi, ettaka eggimu, buli kigambo kya Katonda bwe kigwa ku ggwe.
Ni kusema kila neno la Mungu litakaloanguka juu yako, udongo ulio mzuri, ni yale ambayo anasema ndani ya kitabu ya Isaya ya kwamba halitarudia mbinguni pasipo kufanya nini?
Mu kitabo kya Isaaya agamba nti terigenda kuddayo mu ggulu ekigambo ekyo nga tekikoze kitya?
Kutimiza mapenzi ya Bwana, pasipo kutimiza mpangilio wa Bwana.
Okutuukiriza okwagala kwa Mukama, awatali kutuukiriza.
Na anasema ninayo mipangilio mizuri kwa ajili ya maisha yenu ninyi mlio udongo iliyo nzuri.
Ate agamba nina entegeka ennungi eri obulamu bwabwe.
Nayo ni mipangilio gani?
Entegeka ki ezo?
Ehe, mama yako anaongea mmoja Mungu amesikia.
Maama ayogera wano temumuwulira.
Mama sio malizia hata maneno.
Maama bamalireyo.
Aha, Yeremia 29 11.
Yeremiya 29, Yeremiya 29 11.
29 11. Mungu yuko anasema ana mipangilio mizuri.
Mukama ng'agamba nti nina entegeka ennungi gye muli.
Hii udongo yenyewe unazala mia moja kila siku.
Eryo ettaka lizaala kamukamu.
Namna gani hautakia kutia tena mbegu kwa hata nini haya kwa mara. Amen. Haleluya. Utatia tu pale pale tu na kesho ukaja fanya nini?
Ojja kuteekamu ensigo.
So utavuna pale. Amen. Tujitahidi tuwe udongo iliyo nzuri.
Fuba nnyo obeere ettaka eggimu eddungi.
Leo na kesho watakukuta tushafika mbali.
Leero enkya bajja kusanga ng'oli mulala nnyo.
Mama John unasema namna gani?
Maama John ogamba otya?
Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Katonda atuwe omukisa mu linnya.